Haziendani, yani ngoma hazifanani. Kifupi ngoma hazifanani kivyovyote, kuanzia instrumental, melodies, uandishi, title, nini nini, kila kitu yani haviendani hata kidogo. Kule mimi nimeenda kwenye harakati zangu tu za muziki, lakini sio sana, nilikuwa nimeenda kwenye mambo mengine pia. Maana mimi nilikuwa nimemix. Basi mnaniona kule baada ya kumaliza harakati zangu nimeizungukia pia Wasafi pale, nikaacha nimetambulisha ngoma yangu pia pale kama hivyo yani. Yani nilikuwa nimeenda kwenye masuala mchanganyiko, familia, project, mambo yangu binafsi, pia kazi.
Mambo vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Gina na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani, niko na brother DECKY REAL. Nadhani wengi mnamfahamu, lakini ni mgeni kwenye macho ya Drama TV Online. Hapa tutapiga story moja mbili tatu, kana mimi ujue kile ambacho nimekuletea.
Mwisho mpaka mwanzo.
Nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Ukiona tumeng'aa tumependeza, basi ni Mustafa. Lakini pia kuna hashtag kubwa na nene ambayo ni Nigga Man OG. Niko na brother, kwa kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, una like pia comment kwa wale ambao unawapenda ili nao wapate kile unachokipata wewe. Drama TV Online hapa ni nyumbani brother. Jambo jambo.
Jambo.
Hizo ni salamu zetu. Au unapenda zile za Kitanzania? Shikamoo kaka.
Zote nzuri, tuko Afrika sisi wote.
Okay. Labda maendeleo yako kwa sasa hivi.
Ni mazuri, namshukuru Mungu.
Unapendeza sana.
Asante.
Au ndo ile pochi nene, pochi nene?
Kawaida tu, hamna kitu chochote cha ajabu.
Ya, matajiri hawasemi.
Matajiri?
Leo asubuhi kabla ya kuamka ulikuwa unafikiria nini?
Nafikiria ngoma tu mpya. Mimi sifikiri kitu kingine hapa sasa hivi, nafikiria tu track mpya, hit mpya ya.
Ngoma. Okay. Ni kitu kichuma.
Yeah. Nafikiria project mpya sasa hivi.
Ulitoka kidogo, watu walikuwa wanatamani kujua zaidi, hasa hasa mashabiki zetu wa Drama TV Online, kule ulikokuwa, nadhani ni Dar es Salaam. Ulienda kufanya nini, lakini pia maendeleo yako kule, ila pia upokeaji wa nyimbo yako mpya.
Kule mimi nimeenda kwenye harakati zangu tu za muziki, lakini sio sana, nilikuwa nimeenda kwenye mambo mengine pia. Maana mimi nilikuwa nimemix. Basi mnaniona kule baada ya kumaliza harakati zangu nimeizungukia pia Wasafi pale, nikaacha nimetambulisha ngoma yangu pia pale kama hivyo yani. Yani nilikuwa nimeenda kwenye masuala mchanganyiko, familia, project, mambo yangu binafsi, pia kazi.
Lakini watu walitegemea labda ulivyopita Wasafi ungekuja na kitu fulani cha tofauti.
Hamna muda bado. Unajua mimi napenda sana ku respect muda. Muda ukifika watu wataenjoy sana.
Yaani muda utasema.
Ya muda wenyewe utaongea.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema Diki alitoka kule akaja, lakini hatujaona chochote, ila Nyago alivyokuja tuliona tofauti.
Waliona nini?
Waliona kitu cha tofauti, mara alikuja kwa mbwembwe, lakini Diki alikuja kwa kupoa sana.
Yeah, so unajua sisi ni watu wawili tofauti. Alafu kila mtu ana mipango yake. Kila mtu ana njia zake. Mimi ndo njia yangu, sikutaka watu nilivyotoka kimya kimya ndo nilivyorudi kimya kimya. Mimi kwanza sikutoka na kelele wala nini. Nimetoka kimya kimya, nimeingia kimya kimya. Kwa sababu mambo ambayo nilikuwa nimeenda kufanya kule sio kwamba alikuwa ni muziki sana, aza yapo kikazi sana, hapana. Ilikuwa mambo yangu private, yeah.
Kwa watu wategemee nini? Je, una mpango wa kurudi au bado uko humu?
Kurudi sio sana. Mimi siweki sana mawazo kule kwa sababu mimi sijaanzia muziki kule na watu wategemee kitu kizuri kutoka hapa hapa nyumbani. Yeah, mambo yatakaa vizuri, yeah.
Okay. Labda turudi hapa kwenye mziki wako wa Ilingatele ulivyoutoa, upokeaji wa mashabiki, lakini pia wewe mwenyewe ulitegemea kile ambacho kimetokea mpaka sasa hivi?
Oh, yeah, nimekitegemea. Nimekitegemea hichi ambacho nimekipokea na moja kati ya vitu ambavyo nawashukuru sana mashabiki kwa kujitolea. Of course sijaifanyia promo sana, sijafanyia kelele sana, haina video, ni ngoma moja ambayo nimeiachia tu kikawaida na Mungu amebless, imepokelewa tu sana. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanajiuliza na wanatamani kusikia kutoka kwako kwamba hii ngoma ya Elingatele iliendana kidogo na ngoma ambayo alitoa KYZZOBOY. Unaweza ukalielezeaje hili? Yaani mliachia kama uliachia yeah, Kizo aliachia kama siku mbili kabla na wewe ukaachia ngoma yako.
Sina imani sana kama zinaendana. Ukisikiliza kama una sikio la muziki utaona kwamba ni ngoma mbili tofauti. Kila mtu ametengeneza hit yake, nani title yake, kila mtu ametengeneza melody zake, idea zake, kwa haviendani hata kidogo.
Yeah.
Kwa baadhi ya watu ambao wanasema kwamba sijui kuna paste and copy, unawaeleza nini?
Sasa hapo watakuwa wanasema nani amekopi jamani? Nani amekopi?
Kuna baadhi ya watu tunajua si wabembe.
Hamna, ngoma haziendani, yani ngoma hazifanani. Kifupi ngoma hazifanani kivyovyote, kuanzia instrumental, melodies, uandishi, title, nini nini, kila kitu yani haviendani hata kidogo kikweli.
Maana kuna baadhi ambao hatujui kusoma, tunaona picha tu pale, we yako ni Lingatele, yani inaonyesha ile bomba, lakini pia KYZZOBOY yake yeye inaonyesha kwamba yule kuna mama ambaye anamuinika mtoto. That's why watu wanafikiria labda ni copy and paste.
Yani sasa labda inawezekana labda idea yeye anamaanisha kitu kingine, mimi namaanisha labda yeye anamaanisha asili ya matibabu ya kwetu. Mimi namaanisha tu Lingatele, mimi namaanisha vitu vingine. Umeona bana? Ukisikiza ngoma yangu mimi ipo kwenye love story. Lakini ukija kuangalia title ni Lingatele. Lingatele ndio maana yake nini? Kwa hiyo mtu mzima atakuwa ashajua. Maybe yeye amemaanisha kwenye mambo ya asili yetu, tiba za asili, ile ndo kama vile drip ya kwetu sisi. Yeah. Ila sio kwamba vimefanana, hapana. Kwa hiyo hata kama wamesema kwamba mimi ndo nimeanza kuachia kacha baada yangu, siwezi kusema kwamba kanikopi. Yeah, siwezi kusema kwamba kanikopi. Ni kila mtu ana ubunifu wake. Yeah, hivyo.
Lakini neno moja kwa watu au mashabiki zako ambao walitegemea labda hii ngoma yako ingepanda zaidi, ila japokuwa bado inasikilika, ni ngoma ambayo ni nzuri, lakini haijapanda kiasi kwamba tulichokuwa tunakitegemea. Unawaambia nini mashabiki zako, lakini pia kitu gani ambacho unawaandalia?
Wajiandae tu kusikiza hiti nyingine. Hii hapa na imani imepigwa vizuri sana mtaani, na mimi naaminigi sana ngoma ikishapigwa mtaani sana, naamini kuwa ina mapokezi makubwa pia. Na tofauti na mtandaoni. Mtandaoni kuna danganya sana. Unaweza ukajikuta ngoma yangu ina K100. Kumbe K100 ni robot. Si unaelewa, kuna K5 ndo za real fans. Kwa hiyo mimi hata nikipata wale real fans K5, K10 wa kwangu mimi ambao ni really kabisa, mimi namshukuru Mungu na kumbe mashabiki 10,000 wameangalia, mashabiki 5,000 wameangalia. Of course tunapiga hatua taratibu, sio mpaka nianze kutoa ngoma sasa hivi na 1 million viewers. Ni kitu ambacho naona ni mafanikio ya haraka sana. Yeah.
Umesema kwamba tutegemee kwamba una hiti ambayo unaiandaa. Vipi kuhusiana na wasanii wako? Maana umemchukua Stasha lakini hatujaona chochote hapa. Na unatuambia nini kuhusiana naye, lakini pia maendeleo yenu?
Stasha ndo anajichelewesha mwenyewe. Yeah, kwa tulikuwa tumesha shoot hadi video na akapata dharura kwenda Bujumbura kwao kwenda kufanya kumbukizi ya mazishi ya bibi yake. Kwa kule ndo amefanya kitu cha mwezi, nafikiri yupo kwenye harakati za kurudi right now. So akirudi, siwezi kuachia project msanii hayupo husika. Kwa kwamba Stasha yeye ametoka ameenda Bujumbura, afu mimi tena niachie project ya Stasha, kitu ambacho kikweli sio haki. Sasa nani atakaa na promote zile kazi? Lazima Stasha aonekane pale mbele kama kipaumbele cha kupromote kazi yake, hata kama sisi tutakuwa nyuma yake, lakini yeye mwenyewe mwenye ngoma yake awe kama yani kivutio cha mashabiki zake mwenyewe. Kwa hiyo that's why tumekaa kimya, tunamsubiria yeye Stasha afike. As manager akifika nitatangaza na nitaandaa press, nitatambulisha ngoma ya msanii wangu wa kwanza kabisa wa kike kuachia project yake chini ya miguu yangu. Then watu watafurahi.
Lakini ukiachana na Stasha una wasanii baadhi. Una wasanii baadhi, uko na Stasha lakini pia uko na yule dada mwingine. Vipi kuhusu yeye pia?
Wote wale washaachia project, washaandaa tuseme, washa record, washamaliza project, zipo kwenye store. Sema tu Stasha na wale wawili, kila mtu ana, yani kila watu wana nani, wana mabosi wao. Bosi tu yani. Wana management zao. Ni sawa vile wakina Mbosso walikuwa WCB nini, kila msanii pale anakuwa na manager wake. Kwa wale Stasha na manager wake, nani ana manager wake, ana bosi wake, wale wote wana bosi. So mabosi wao wawili walitaka kwamba wasiachie project moja. Yani wasiachie project moja afu wakawa hawana chochote store. Kwa walitaka kwanza wa produce ngoma kama tatu, then wakianza ku release iwe moja baada ya nyingine back to back. Haitakuwa ina ule usumbufu, nenda tena studio producer akachelewa kumix sijui vitu gani. Ila Stasha bosi wake akasema anaanza kuachia moja moja ngoma, audio video, audio video hivyo yani. Yeah.
Okay, basi turudi kwa Stasha kwa sababu ndo mtu ambaye yuko hapa karibu.
Tutegemee nini? Maana ni mtu ambaye anasikika sana ukiachana na humu kwetu, lakini pia nje wanamtaja sana kwamba ni msanii ambaye ni bora. Tutegemee nini kutoka kwake? Au wewe kama meneja wake kuna kitu gani cha ziada ambacho ulikiona kwake?
Ana talent kubwa sana. Japo yeye hajajitambua, labda tuseme labda kama vile hajajua kama yeye ana talent kubwa. Ila mimi nataka niwaaminishe watu kwamba mashabiki zangu mimi na mashabiki zake kwamba wamzingatie Stasha sana kwa sababu ana talent kubwa. Lakini pia wadau wa muziki, wa supporters nini hivyo, wahakikishe kwamba kwa ule binti wamempeleka mbali sana kwa sababu ni moja kati ya icon ambazo ni kubwa sana kwenye industry yetu ya muziki. Kwa wategemee vitu vikubwa kutoka kwa Stasha. Ni binti ambayo yupo very smart, anajua anachokifanya, yupo talented, ana ile mood ya kufanya kazi, ya kufanya kitu kikubwa, ana mood ya kufika mbali.
Fanya kitu kufika mbali.
Kwa tegemea vitu vikubwa sana kwa Stasha, atafanya vitu vingi sana vikubwa tukimpa sikio. Yeah.
Wanawake wengi sana humu kambini wanazima, wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea. Labda wewe kama meneja au msimamizi wa wasanii wa kike zaidi ya mmoja, unatuambia nini? Tutegemee nini pia kutoka kwako?
Kwangu mimi nitahakikisha kwamba nimemsimamia msanii mpaka pale atakaposhindwa mwenyewe. Kwa sababu kuzima kwa msanii hakutegemei na meneja yake, hakutegemei na bosi, kunategemea pia na msanii husika. Inawezekana mipango ikawa mezani, yeye akaamua kuenda kushoto. Mfano, Stasha si tumeshaachia project tatu, tushaandaa project inaachiwa, kapata ile fan base, kuna wadanganyifu watakuja, wataanza kumDM. Bwana njoo Dar es Salaam, sijui njoo huku, njoo huku. Kwa akiwa na ile tamaa kwamba nishaanza kupigiwa simu za Dar es Salaam bana. Ngoja niachane na Diki, ngoja mimi nipambane mbele kwa mbele. Atakapoenda kule hajui kukoje. Ataenda kukwamishwa, anasimamishwa. That's why maana hata wasanii wangu mimi walionitokaga mimi walivyoenda walienda kuingia kwenye chaka mbovu. Mwisho wa siku wakazima. Kwa hiyo ndio changamoto ambao wasanii wetu wengi inawakumba. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kutoka kwa DECKY REAL.
Labda afeli yeye. Ila kwa DECKY REAL ni makubwa sana kwa sababu ukiangalia nimeanza amesha rekodi Stasha mfano, Stasha na wale wengine wamesha Joyless na Dan Brown washa rekodi wote. Lakini sijaachia project hata hiyo, hata moja sijaruhusu kwa sababu mimi waga siruhusu project ambayo ni mbovu cha kwanza. Kwa project ni kubwa, video kubwa, na hakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kutoka muziki ambao unafanyika chini ya uongozi wangu mimi.
Okay, lakini pia una msanii wa kiume kama sijasikia vibaya.
Ndio huyo Danny Brown.
Okay, na yeye pia labda kuna kitu ambacho ulikiona cha tofauti, na kwa nini uchukue msanii wa kiume?
Siwezi ku manage wa kike wote. Lazima ni mix jinsia. Lakini pia Dan Brown ni mmoja kati ya vijana ambao wako so talented, japokuwa jamii haijawapa sikio sana. Mimi nitahakikisha kwamba Dan Brown pia namuonyesha kwa jamii, jamii mzingatie zaidi ya vile ambavyo wanajua wao. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee, tumsubiri Stasha ndo atambulishwa wasanii wote wa Diki, au kuna namna nyingine ambayo utawatambulisha wengine?
Nishawatambulisha wote isipokuwa press nitakayoita wasanii wote watakuwepo na nitawatambulisha wote kwa pamoja, then ku release project tutakuwa tunaachia baadaye.
Tukiachana na Diki na wasanii wake, kuna kitu kingine ambacho tungepiga story kidogo kuhusiana na Huba. Huba aliachia EP lakini haijaonekana. Unaweza ukalizungumziaje kidogo? Maana na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulishiriki kwenye ile EP.
Mi pia ni miongoni mwa watu ambao labda naweza kauliza kwa nini. Kwa sababu mimi sijajua uongozi umesemaje wa Uba na unapanga nini kutokana na ile EP. Kwa mpaka leo mimi mwenyewe bado sijapata data na siwezi kucomment chochote kuhusiana na hicho. Yeah.
Una hata kitu chochote ambacho unaweza
Na siwezi kuongea chochote kwa sababu yale ni mambo yao. Yaani wao ndo wanajua kwa nini EP haijaachiwa. Tumezindua EP na kwa nini haijaingia mtandaoni. So labda kuna vitu vimeingiliana. Unakuta zile kwamba kuna labda YouTube haijakaa sawa, aidha kuna zile cover spectrum na vitu vingine. Unajua mpaka kuachia EP kuna ile process. Kuna vitu vingi sana. So labda kuna katika kuachia kuna vitu vimeingiliana ingiliana. Kwa hiyo siwezi kuconfirm kwamba kitu gani kinaendelea. Labda mumfuate meneja wake mumuulize sasa. Yeah.
Basi mi wewe umesema mimi ni nani nipinge. Tukimalizia malizia, unatuambia nini? Maana umetuambia una dude kubwa afu kali. Unatuandalia nini kwenye hilo dude? Kitakuwa nini au itakuwa ni mapiano Au itakuwa ni mapenzi? Tupe kidogo watu wafahamu.
Ulimwengu ni wa mapenzi bana, hatuendi tofauti na mapenzi. Kwa hata
Watu wanasema Diki ni mtu ambaye akitoa ngoma ya mapenzi jamani, hata unamkumbuka ex wako
na lazima mrudiane.
na lazima mrudiane. Kwa hiyo hii nyingine inaokuja inahusu nini hasa?
Sitaki kuweka watu kwenye attention moja hatari sana.
Tuambie kama ni mapiano tuanze kufanya mazoezi.
Nitafanya surprise. Itakuwa surprise.
Okay.
Wewe kwanza nitengeneza ngoma ya mapiano hujafanya mazoezi.
Mimi nimeshafanya mazoezi, sema style zinanishinda.
Basi subiri, sasa subirieni sasa nakuja.
Okay.
Nakuja. Nikija tu nitatangaza, afu ngoma itakuwa ni kubwa sana. Nyenyewe mnajua kwamba nikipania kitu nakuwa nimekipania yani mpaka yes, kwa hiyo ngoma ni kubwa na mapokezi pia nahitaji yawe makubwa sana. Naomba mashabiki zangu wakae kwenye mkao.
Basi waambie neno moja la mwisho sana watazamaji wa Drama TV, lakini pia mashabiki wa DECKY REAL.
Mashabiki wa Drama TV ni kwamba waendelee kusupport, kulike na comment, kusubscribe kwenye channel hii ya Drama TV. Lakini pia mashabiki zangu waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa sababu muda ni muda, nitatangaza chochote. Yeah.
Kwa hiyo brother amesema msichoke jamani, amemaliza kama hivyo. Mimi ni nani nisimalize? Nyuma kamera niko na Mustafa TD na mimi ni G Glory Gina, na hii hapa ni Drama TV Online. Bye bye.